Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa yote ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapoweka imani na matumaini kwa Kristo, Mungu naye hututetea na hutufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Yoshua sura ni ya 10, tutasoma mstari wa 6 hadi 15. Wagibeoni wakapeleka ujumbe kwa Yoshua huko kambini Gilgali, wakamwambia, tafadhali usitutupe sisi watumishi wako. Njoo upesi utusaidie na kutuokoa, kwa maana wafalme wote wa Waamori kutoka nchi ya milimani wamekuja kutushambulia. Basi Yoshua pamoja na jeshi lake lote na mashujaa wakaondoka Gilgali. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, usiwaogope hata kidogo, maana nimewatia mikononi mwako, wala hakuna hata mmoja atakayeweza kukukabili. Baada ya kutembea kutoka Gilgali usiku kucha, Yoshua akawatokea ghafla. Naye Mwenyezi Mungu akawatia hofu kuu mbele ya Waisraeli ambao waliwaua watu wengi huko Gibeoni, wakiwakimbiza kwenye njia ya mteremko wa Beth-horoni mpaka Azeka na Makeda, ambako pia waliwaua watu wengi sana. Walipokuwa wakiwakimbia Waisraeli kwenye mteremko wa Beth-horoni, Mwenyezi Mungu akawanyeshea mvua ya mawe makubwa kutoka mbinguni wakiwa njiani mpaka Azeka, hata waliouawa kwa mawe hayo wakawa wengi kuliko waliouawa kwa silaha za Waisraeli. Wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yoshua alimuomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote akasema, wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni. Wewe mwezi, katika bonde la Aiyaloni. Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake, kama alivyoandika katika kitabu cha Yashari. Jua lilisimama kimya katikati ya mbingu, likakatiza safari yake ya kwenda kutua kwa siku nzima. Siku kama hiyo haijawahi kuwako kamwe, wala haijapata kuonekana tena, siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwitikia binadamu kwa namna hiyo. Maana Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwapigania Waisraeli. Kisha Yoshua akarudi kambini huko Gilgali pamoja na Waisraeli wote. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake. Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani hakuna kitu kitafanyika mpaka tulipize kisasi maadui zetu. Hakuna chochote kitakachoendelea mpaka tulipize kisasi maadui wetu. Watu wametufanyia vitu vibaya, watu wametusukumia mambo mabaya, wamefanya tupitie maisha magumu, wamefanya tuishi vibaya, tuteseke kwa njia moja nyingine, wametushambulia. Ni wakati wa kulipiza kisasi. Na jua litasimama. Hakuna kitu kitatendeka mpaka tulipize kisasi. Hakuna, ndio maana jua litasimama. Ndio maana jua litasimama. Hakuna jambo linaenda kutendeka, kuendelea mpaka tutimiziwe haki yetu. Watu wametudhulumu, watu wametufanyia vitu vibaya na wanataka wakuwe scot free, waende bila kufanyiwa chochote. Lazima tutalipiza kisasi. Na kinachonifurahisha kwenye hili somo ni kwamba ni Mwenyezi Mungu atalipiza. Ni Mwenyezi Mungu atashughulika na watu. Ni Mwenyezi Mungu anaenda kututetea. Ni Mwenyezi Mungu anaenda kutupigania. Yale madhambi ambayo watu wametufanyia, zile mavitu mbaya ambazo watu wametutetea, wametufanyia, Mungu anaenda kusimama na sisi. Mungu anaenda kututetea na tunaenda kuona tofauti. Tunaenda kuona tofauti katika maisha yetu. Kwa hivyo mwana Padre Pio, usiogope. Usifikirie kwamba yale ambayo watu wamekufanyia itaenda bure. Mungu unayemtumainia, Mungu unayemsali kila wakati, anaenda kusimama na wewe, anaenda kutetea na anaenda kupigania. Lazima tutalipiza kisasi na hakuna chochote kitaendelea. Ndio maana nasema jua litasimama, jua litatii, jua halitatua kabla tujapata haki yetu, kabla tujalipiza kisasi. Jua kuna vitu watu wanatufanyia, kuna mambo watu wametufanyia katika maisha yetu ambayo imefanya maisha yetu kuwa magumu. Wametudhulumu, wametunyima haki, wametutukana, wametunyanyasa, wametupiga, wametufanyia tu mambo ambayo sio mazuri.
Haki yetu tutaiitisha. Kwenye somo letu la leo, Wagibeoni wakapeleka ujumbe kwa Yoshua huko kambini Gilgali, wakamwambia, tafadhali usitutupe sisi watumishi wako, njoo upesi utusaidie na kutuokoa, kwa maana wafalme wote wa Waamori kutoka nchi ya milimani wamekuja kutushambulia. Tunaitisha msaada kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu, wasituache, wakatusaidie, maana tumeshambuliwa. Waamori wa magonjwa, Waamori wa vita, Waamori wa nguvu za giza, nguvu za kishetani, wameinuka na kuja kutushambulia. Wameinuka na kuja kutushambulia. Kwa hivyo mtusaidie. Mtusaidie. Kuna Waamori wengi wanaotushambulia. Tunahitaji msaada kutoka kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu. Tunahitaji msaada kutoka kwa mapadri, watusaidie kwenye sala, kutusomea misa takatifu, kutuongoza kwenye ibada ya kuabudu Ekaristi. Wakatusaidie. Je, mwana Padre Pio, unaposhambuliwa unaenda wapi? Unapokutana na changamoto umeshambuliwa, je, unaenda wapi? Inafaa uje kwa mikono za mapadri wakusaidie kwenye sala, wakusaidie kwenye guiding and counseling, ili uweze kupita kuvuka kwenye hii changamoto. Watakuombea. Basi Yoshua pamoja na jeshi lake lote na mashujaa wakaondoka Gilgali. Kwa vile Mwenyezi Mungu yuko na Waisraeli, Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, usiwaogope hata kidogo, maana nimewatia mikononi mwako. Hayo mashambulizi, hao wanaokupiga vita, usiwaogope hata kidogo, maana Mungu nimewatia mikononi mwako. Ukisikia mtu anasema nimewatia mikononi mwako, inamaanisha kwamba unaweza ukawafanya chochote ambacho unataka, hawana uwezo juu yako. Tunaomba Mungu na wasiwe wanaokuja kutushambulia, Mungu akatupe nguvu, wasiwe na uwezo juu yetu. Wasiwe na uwezo juu yetu. Wasiwe na uwezo juu ya familia zetu, juu ya kazi ya mikono yetu, juu ya maisha yetu. Mungu na akatutetee. Tayari maadui zako wako katika mikononi mwako, usiogope. Ujue uoga unaingia kwa sababu unaangalia nguvu zako, unaangalia silaha zako ambazo unataka kwenda kutumia kupambana na adui, unaona hauna kitu.
Naangalia silaha zako naona hazitoshi. Na huyu mtu ako na nguvu nyingi. Lakini sasa anayekuambia usiogope ni Mungu. Mungu anapokuambia usiogope, kweli usiogope. Nenda full swing. Mungu atakutetea, atakupigania katika maisha na mambo yako yataenda vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo yako yataenda vizuri. Weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Acha uoga. Wamekutesa, walikutesa, walikufanya, lakini saa hizi wacha uoga. Uko na Mwenyezi Mungu. Uko na Mwenyezi Mungu na atakuongoza. Uko na Mwenyezi Mungu na adui hawatakuwa na nguvu juu yako. Adui hawatakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Usiogope, acha uoga. Shetani huwa anaweka uoga ndani ya watu ili wasiweze kusimama imara, ila wewe kasimame imara. Kasimame imara. Usiwaogope hata kidogo, maana nimewatia mikononi mwako, wala hakuna hata mmoja atakayeweza kukukabili. Hakuna mwenye atakuweza. Mungu yuko upande wako na anakutetea. Amen. Mungu yuko upande wako na anakutetea. Mwana Padre Pio, Mungu anakutetea. Hakuna adui atakaye kuweza. Wacha wafanye vitu zao, lakini hawatakuweza wewe. Hawatakuweza wewe. Baada ya kutembea kutoka Gilgali usiku kucha, Yoshua akawatokea ghafla. Naye Mwenyezi Mungu akawatia hofu kuu mbele ya Waisraeli. Yaani adui zako Mungu anawatia hofu wawe na uoga Sio wewe unakuwa na uoga tena, ni wao. Wawe na hofu kuu. Mungu aliwatia uoga. Sasa tayari Mungu ameanza kupigania Waisraeli, Joshua na timu yake. Mtu ambaye anakuja kupambana na wewe kama ametiwa uoga, itakuwaje? Itakuwa ngumu. Itakuwaje? Itakuwa ngumu, hawatakuweza. Naye Mwenyezi Mungu akawatia hofu kuu mbele ya Waisraeli ambao waliwaua watu wengi huko Gibeoni, wakiwakimbiza kwenye njia ya mteremko wa Beth-horoni mpaka Azeka na Makeda, ambako pia waliwaua watu wengi sana. Waliwafukuza na kuwaua watu wengi kwenye mteremko. Imagine mtu ambaye ametiwa uoga na anafukuzwa. Mtu ambaye ametiwa uoga na anafukuzwa. Maadui wameanza kuuawa. Maadui zako wameanza kuuawa. Hawana uwezo tena, hawana nguvu tena ya kukabiliana na wewe. Walipokuwa wakiwakimbia Waisraeli kwenye mteremko wa Beth-horoni, Mwenyezi Mungu akawanyeshea mvua ya mawe makubwa kutoka mbinguni wakiwa njiani mpaka Azeka. Hata waliouawa kwa mawe hayo wakawa wengi kuliko waliouawa kwa silaha za Waisraeli. Sasa ona, Mungu na akaachilia mvua ya mawe ikawapiga na kuwaua watu wengi. Mawe iliua watu wengi sana kuliko hata wale ambao walikuwa wameuawa na silaha. Unachezea Mwenyezi Mungu? Unachezea watu ambao wanapiganiwa na Mwenyezi Mungu? Ndio huwa nawaambia kila wakati, usicheze na mtu ambaye anapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Cheze na mtu ambaye anapiganiwa na Mwenyezi Mungu, atamtetea tu. Sasa hizi Mungu ametumia mvua ya mawe kuwaua maadui wa Israeli. Sasa ni nini Mungu hawezi akafanya? Alafu unajiweka kwenda kupigana na wateule wake Mwenyezi Mungu, kwenda kupigana na huyu ambaye vita vyake vinapiganwa na Mwenyezi Mungu. Hautaweza. Kwa hivyo mwana Padre Pio, usiogope. Usifanye nini? Usiogope.
Maadui wa Waisraeli hawana bahati. Maadui wa Israeli hawana bahati, watamalizwa, wataisha. Wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yoshua alimuomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote akasema, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, wewe mwezi katika bonde la Ayaloni. Yaani Yoshua aliomba jua likasimama. Ujue hiyo ni anointing kubwa. Haya ni mambo makubwa. Huu ni muujiza, ni kibali kikubwa ambacho Mungu alimjalia Yoshua. Naomba Mungu ukatujalie hicho kibali. Kibali ambacho hata jua na mwezi vinakutii. Simama. Lazima tumalizane na adui ndio muendelee. Hakuna kitu kitafanyika kama hatujapata haki yetu. Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Watu wametuchezea kwa muda mrefu, watu wametuvuruga, hakuna kitu kitaendelea mpaka tulipize kisasi. Jua litasimama, mambo haitaendelea, mambo haitaendelea. Watu hawezi kuwa wanatutesa na kutufanyia vitu vibaya na wanataka maisha kwetu kama ya kawaida, ila hali hawatutendei mema, ila hali wanayotufanyia sio. Jua lazima litasimama, mwezi utasimama, hakuna chenye kitasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba Mungu akatutetee na kutupigania. Naomba Mungu akatutetee sisi wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza somo. Yaani lazima tutendewe haki yetu, ndio maisha iendelee kama kawaida. Hatutaacha maisha iendelee kama kawaida ila hali hatujatendewa haki, ila hali tumedhulumiwa. Haki yetu lazima tupewe. Tumsifu Yesu Kristo. Haki yetu lazima tufanye nini? Tupewe. Jua litasimama, mambo hakuna chenye kitasonga. Hata kwenye kampuni yako hakuna chenye kitafanyika. Lazima mambo yatasimama kwa ajili yetu. Projects zitasimama kwa ajili yetu. Lazima tutendewe haki. Siku kama hiyo haijawahi kuwako kamwe, wala haijaipata kuonekana tena, siku ambayo Mwenyezi Mungu amemuitikia binadamu kwa namna hiyo, maana Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwapigania Waisraeli. Hicho ni kibali kikubwa, huo ni mwitikio mkubwa. Tunaomba Mungu akatupigania katika maisha, tunaomba Mungu akatupigania katika kila jambo. Waamori na wote ambao wanakuja kutushambulia wasije wakatupata hata kidogo. Neema za Mungu na ushindi wa Mungu uzidi kuonekana juu ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwa kila mmoja wetu.
Naomba Mungu ukaachilia Roho Mtakatifu, Roho ambaye anatupa kibali, anatupa ile favor kwamba tusiogope, anatupa ile favor kwamba mambo haitaendelea mbele mpaka tulipize kisasi. Watu wametutendea vitu vibaya, watu wametudhulumu kwa njia moja nyingine, watu wametunyanyasa. Naomba tu Mungu akatende. Tunaomba tu Mungu na akatuongoze. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Mahali popote walikuwa wametutesa na kutufanyia vitu vibaya, tunakataa yote katika jina takatifu la Kristo. Tunaachilia fire. Tunaachilia fire. Mungu atutetee na Mungu atupiganie katika maisha yetu ya kila siku. Mungu tukumbuke na tukumbuke katika familia zetu, tukumbuke katika changamoto. Waamori ni wengi wanaotushambulia, tupiganie. Mungu tulipizie kisasi, tutetee kwenye vita. Vita vyote ambavyo tunapitia kama wana Padre Pio, tunaomba Mungu na akatutetee na akatupiganie, tuweze kupata ushindi na tuweze kupata ushindi mkubwa. Kibali chake Mwenyezi Mungu kiwe juu ya kila mmoja wetu. Pia Mungu tunaomba ukakutane na mahitaji ya watoto wako. Mahitaji yao, wengine ni wagonjwa wanaomba uponyaji, naomba Mungu ukawaponye. Kawaponya watoto wako. Magonjwa, nguvu za giza, mashambulizi aina ya Waamori ambao wanashambulia watoto wako, Mungu kawaondolee na kawaondolee kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee kufanya kazi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu naomba iendelee kutendeka. Njia zifunguke, ushindi upatikane, watu wa Mungu wapone, mpate amani na nguvu kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee, tuombee kibali cha kusimamisha jua, cha kusimamisha mwezi mpaka tuweze taifa la Israeli liweze kulipiza kisasi kwa maadui wake. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Napoenda kuwabariki, naomba baraka iwalinde na kuwatendea mema katika maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki, na naomba kweli ile favor ya Yoshua ikawe juu ya kila mmoja wenu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.